Wahenga kuna msemo mmoja walishawahi kusema kwamba vita ya panzi siku zote ni furaha ya kunguru. Sasa hapa panzi ni Zaiylissa pamoja na Haji Manara, na kunguru ambaye anafurahia vita yao hapa ni Dula Makabila. As you know, Dula Makabila still bado anampenda Zaiylissa, ni mpenzi wake wa zamani, na upendo wa Zaiylissa tunao bado yuko nao. Alishawahi kulikiri hilo mara kadhaa kwamba japo Zaiylissa ameolewa ila bado anampenda. Hii hapa sauti ya Juma Lokole pamoja na Dula Makabila wakiongea. Dula Makabila nadhani alikuwa hajui kama Juma Lokole anamrecord. Dula Makabila akionyesha kumhitaji Zaiylissa, akimwambia Juma Lokole amfanyie mpango angalau tu japo akutane na Zaiylissa ili waweze kuyajenga na warejeshe penzi lao. Hii ni baada ya Zaiylissa pamoja na Haji Manara kuachana. Msikilize hapa.
Kuongea naye. Unajua mimi sikuwa hata kuwasiliana naye siku zote hizo.
Lakini bado unampenda.
Ya hata ile issue ya kuambiwa sio alikuja kwangu sio kweli. Sikuwahi kuongea naye, hata sauti yake sijawahi kuisikia tena.
Kwa hiyo sasa hivi mwenzio ndo kashaondoka na kilio kapewa talaka tatu.
Kwa kaenda wapi?
Ndio mpigie simu sasa hivi, atakuwa yupo hewani sasa hivi, ajua elekea wapi, kama ipo Kimara Bonyoko ama ipo Chalinze. Hata kuelekea Morogoro.
Juma unisaidie, Juma nisaidie nilo swala jamani. Nini nini jamani, nitawaandalia bajeti. Unajua nyote watu kitu.
Mkeo arudi. Mungu akaandika ile ya kwako.
Juma, kwanza acha hiyo kurudi, acha kurudi na kwenda. Kwanza kunikutanisha naye. Hilo ndo la muhimu.
Umetaka hilo basi, haina shida. Sasa mimi si dada yangu, mdogo wangu.
Juma, nasikiliza ratiba yako.
Ratiba yangu mimi sasa hivi nipo Dubai. Nikitoka Dubai nikirudi Tanzania ninaye, narudi wiki ijayo.
Ah, ikijao jamani, katika tasnia kati za Konde Boy hapa.
Ikatokea kingine la kutokea.
Bwana Mablisha atafanya yake bora bora hata huko huko ndugu yangu. Ah,
Basi mimi namaliza huku huku afu na kuconnect naye.
Juma una uwezo Juma kufanya mambo online mbona, lakini umri wako na kwa wa kianalogi.
Tulia. Mimi namaliza kila kitu Dula, niachie mimi. Wewe ndugu yangu.
Juma, Juma mwanangu, Juma wale mwanangu, ah, sijui nitafurahi vipi. Sijui nikupe hii clown, nibaki na Alphard.
Mimi sitaki Dula chochote cha kweli ndugu yangu. Mimi ni dua tu, niombee dua basi nipate kuishi maisha marefu na maadui wengi.
Kweli. Juma ni mpumbavu. Eh bwana, uko Instagram kila napoingia, kila nikiscroll.
Stori ni hiyo. Simba imekwisha stori yao yote.
Eh bwana, niko na D Voice Studio. Tumekaa tunapiga piga story hivi. Eh bwana, likapatikana verse hilo. Ah, D Voice anaandika sana.
Amka kumchomeka utamkosa hata mke mwenyewe.
Nikaambia, nikamwambia mdogo wangu hiyo verse kwanza tusiimbe kwa sababu hatujui kama tutarudiwa.
Sasa ndio kuhitaji wewe sasa si unaingiza sasa imba sasa wewe katika kuimba imba tu ile zaiylissa. Oh, yani kama unampamba na wewe hujui.
Juma bwana, mimi kitu ambacho mimi kiukweli nakataa, mimi nakwambia ile story ya kuambiwa kwamba Zai sio alikuwa anamnyanyasa yule mtoto waji. Zai namjua Zai ana madhaifu yake, ila swala la kumnyanyasa mtu hajawahi kuwa hivyo. Kwa hilo mimi nakataa.
Anaga kwanza mimi mwenyewe naokotaga sana. Mimi kipindi ambao siongei nao lakini Zai niko naongea naye mume ajui.
Zai ana roho safi bana, ndio mjeuri, ana matusi, hatukatai, lakini kumtreat mtu ile vizuri, mimi namjua.
Ni kweli.
Kwa hilo labda mzee kalitumia tu kwa ajili ya kuficha labda madhambi yake na nini,
Ile si kwa sababu kwake yeye mengi.
sawa, lakini kwa kusema Zai kwamba anamtesa sijui mtu tena anafanya nini, namnyanyasa mtu, hiyo mimi nakataa.
Basi acha mimi nifanyie kazi swala lako. Ili swala dogo sana Dula. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia wamechukua kilikuu. Kwa nini asingechukua hata Noah?
Da,
Wangewapelekea hata hiyo clown wakabebe nguo.
da.
Ndio hivyo. Bado upo Sinza?
Ah, yaani sasa nimeondoka kwa Esma, nimekuja home hapa, lakini home kwenyewe hapo naona kama vile akili imechanganyikiwa, kama nyumbani kukalika takataka sehemu jipongeze. Naomba nitafute kiwanja Juma, sababu unasikia Nataka nitoe kama 500,000 hivi nitoke nayo, yani kwa siko sawa.
Eh? Sasa hivi fanya hivi. Piga simu, namba yake si unayo mpya? Piga simu, jifanye mpe pole, uko wapi na kutumia dereva hapo akupeleke popote unapotaka ukapumzike kwanza. Onyesha ugentleman. Onyesha ugentleman.
Namba yake ni sina.
Ubaili acha.
Namba yake sina.
Hela za kampeni unazila sana. Hapa ndo onyesha gentleman kama kweli unampenda.
Namba yake ni sina.
Na kutumia.
Hata Juma Lokole aishi miaka mingi. Kuongea naye, unajua mimi sikuwa hata kuwasiliana naye siku zote hizo.
Lakini bado unampenda.
Ya, hata ile issue ya kwamba sio alikuja kwangu sio kweli. Sikuwahi kuongea naye. Hata sauti yake sijawahi kuisikia tena.
Kwa sasa hivi mwenzio ndo kashaondoka na kilio kuu, kapewa talaka 3.
Kwa ndapi?
Ndio mpigie simu sasa hivi, atakuwa yupo hewani sasa hivi, ajua elekea wapi, kama ipo Kimara Bonyoko ama ipo Chalinze. Hata kuelekea Morogoro.
Juma unisaidie, Juma nisaidie nilo swala jamani. Nini jamani, nitaandalia bajeti. Unajua nyote watu kitu.
Mkeo arudi. Mungu akaandika hiyo kwako.
Juma, kwanza acha hiyo kurudi, acha kurudi na kwenda. Kwanza kunikutanisha naye. Hilo ndo la muhimu.
Umetaka hilo basi, haina shida. Sasa mimi si dada yangu, mdogo wangu.
Juma, nasikiliza ratiba yako.
Ratiba yangu mimi sasa hivi nipo Dubai. Nikitoka Dubai nikirudi Tanzania ninaye, narudi wiki ijayo.
Ikijao jamani, katika nyakati za Konde Boy hapa.
Ikatokea vingine na kutokea.
Bwana Mablisha atafanya yake bora bora hata huko huko ndugu yangu.
Basi mimi namaliza huku huku afu na kuconnect naye.
Juma, una uwezo Juma kufanya mambo online mbona, lakini umri wako na kwa kianalogi.
Tulia. Mimi namaliza kila kitu Dula, niachie mimi. Wewe ndugu yangu.
Juma, Juma mwanangu, Juma wale mwanangu, sijui nitafurahi vipi. Sijui nikupe hii clown, nibaki na Alphard.
Mimi sitaki Dula chochote, sitaki wewe ndugu yangu. Mimi ni dua tu, niombee dua basi nipate kuishi maisha marefu na maadui wengi.
Kweli. Juma ni mpumbavu. Bwana, uko Instagram kila ninapoingia, kila nikiscroll.
Stori ni hiyo. Simba imekwisha stori yao yote.
Bwana, niko na D-Voice studio. Tumekaa tunapiga piga story hivi. Bwana, likapatikana verse hilo. D-Voice anaandika sana.
Amkawi kumchomeka utamkosa hata mke mwenyewe.
Nikaambia mdogo wangu hiyo verse kwanza tusiimbe kwa sababu hatujui kama tutarudiwa.
Sasa ndio kujitahidi wewe sasa unaingiza sasa imba sasa wewe katika kuimba imba tu ile zaiylisa. Oh, yani kama unampamba na wewe hujui.
Juma bwana, mimi kitu ambacho mimi kiukweli nakataa, mimi nakwambia ile story ya kuambiwa kwamba Zai sio alikuwa anamnyanyasa yule mtoto waji,